Naam, karibu mtazamaji wa TBC katika habari za michezo na burudani. Mimi ni Jane John. Klabu ya Azam imesema imejipanga kufanya vizuri katika michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara baada ya kutoa kikombe katika mashindano ya kirafiki ya kimataifa ambayo Azam ilialikwa nchini Zambia. Mwandishi wetu Halid Gangana ana taarifa zaidi.
Ikiwa ni mara ya pili kwa klabu ya Azam kushiriki mashindano hayo, sasa imerejea nchini na kikombe huku wakitamba kufanya vizuri katika ligi. Msemaji wa timu hiyo Jafari Idi amesema morali ya kufanya vizuri imekuja kutokana na mashindano ya kimataifa waliofanya, lakini pia mpinzani wao Yanga imepoteza mchezo mmoja na kutoka sare mmoja.
Waambie bwana adui yako muombee njaa. Kama sasa adui yako muombee njaa, maana yake kama sisi tukifanya vibaya Yanga anafurahi kwa sheria, anakuwa na nafasi nzuri, na yeye akifanya vibaya na sisi tunakuwa kwenye good position. Kwa hiyo mimi nadhani ni sisi sasa kuweza kuitumia vizuri na gap ambalo limepatikana kwa maana ya kushinda mechi zetu ambazo ziko mbele, ili ile gap wasije tena wakaweza kuifeel. Sisi lazima tupambane kuhakikisha kwamba katika mechi zetu tunashinda zote ili tuweze kulitumia vizuri ile gap.
Akizungumzia kuhusu michezo yao ya ligi hasa katika mchezo wa Jumapili, Jafari Idi amesema wanakutana na timu ya Mwadui FC, timu ambayo iko vizuri katika ligi, wamejipanga kufanya vizuri.
Timu nzuri of course, na ni timu ya ushindani vile vile tangu imeingia kwenye ligi msimu huu, lakini imeonyesha ushindani mkubwa. Kwa hiyo sisi kama Azam Football Club ni kwamba tunawaheshimu kisoka, tutautumia uzoefu wetu na umakini wetu ambao tumeweza kuujenga vizuri sana ugenini huko katika nchi za watu. Kwa hiyo tuna matumaini kwamba tupambane, tutafute point tatu ili tuzidi kukaa sawa katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara.
Ligi Kuu Tanzania Bara itaendelea kutimua vumbi Jumamosi na Jumapili, ambapo Jumamosi mjini Tanga African Sports watawakaribisha Stand United kutoka mkoani Shinyanga. Michezo saba itachezwa siku ya Jumapili, ambapo maafande wa JKT Ruvu watakuwa wenyeji wa Young Africans katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, Mbeya City dhidi ya Tanzanian Prisons uwanja wa Sokoine jijini Mbeya, na Ndanda FC watakaribisha Mtibwa Sugar katika uwanja wa Nangwanda Sijaona mjini Mtwara. Kagera Sugar watacheza dhidi ya Simba Sports Club katika uwanja wa Kambarage mjini Shinyanga. Azam FC watakaribisha Mwadui FC uwanja wa Chamanzi, Majimaji dhidi ya Mgambo uwanja wa Majimaji mjini Songea, na Toto Africans watakaribisha Coastal Union uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza. Khalid Gangana, TBC, Dar es Salaam.